Maneno na arafa za mahaba na kuomba uhusiano wa kimapenzi kutoka kwa Godfrey Mburu Waithera kwa mwanahabari Victor Kinuthia yalimtia Mwalimu Mburu matatani, kutiwa mbaroni na maafisa usalama. Mwanahabari Victor Kinuthia alisema kuwa jamaa huyo alimtumia arafa kadhaa na pia kumpigia simu akidai penzi lake kwake limemteka moyoni, huku akiomba wawe na uhusiano wa kimapenzi.
I have been receiving several texts from a guy I don't know, from a number that is telling me that he misses me. He saw me one day. We met somewhere in Gatanga, where we had gone for a morning show with my other presenters.
Licha ya kukanywa kukoma kuendelea na mawasiliano hayo, Mburu aliendelea kumtongoza mwanahabari huyo wa kiume.
Actually, the messages I was getting are explicit and vulgar SMSs seducing me. It's as if he was demanding sex from me. And that is why I decided to come to police.
Mwisho wa kuisha, Victor Kinuthia akaamua kumripoti kwa maafisa wa polisi ili akamatwe. Wakapanga kukutana mjini Gatanga asijue ataandamwa na sheria.
Kutoka siku hii alikwenda huko, siwezi kusema ati yeye iko na tabia namna gani, lakini siku ile alikuwa hapa kwangu, alikuwa na tabia mzuri. Hata hii kijana yangu najua.
Na ningependa kuomba vijana wetu ama wasichana wetu ambao wanaweza kuwa wako katika hiyo hali ya kutaka kuwa na mapenzi na mtu ambaye wako kwa jinsia moja, wakaweze kuacha, sababu hiyo ni kuharibu kizazi, kwamba mtu hatakuwa na kizazi chake vile yeye mwenyewe alizaliwa.
Mshukiwa anayesadikika kuwa kiongozi wa vijana katika kanisa moja la Githioro alidai kuwa aliingizwa katika ushoga na mmoja wa marafiki zake mjini humo mwaka uliopita. Wazazi wa eneo hilo wamepewa changamoto kuwaepusha wana wao na watu wa mienendo kama hiyo. Chris Oyer, QTV.
Kaa huko.